Mambo mengine muhimu ambayo tumeamua kuyaacha kwa ajili ya afya ya kanisa. Moja, huwa tunapeana mikono katika kipengele ambacho kinaitwa amkio la amani. Mnapeana mikono. Lile hatukufanya tangu ilipotangazwa juu ya ugonjwa huu, namna ya kujihadhari. Lakini jambo la pili ambalo tumefanya, badala ya kumlisha mtu ile hostia, kwa sababu kumlisha mtu kuna uwezekano wa kugusa mate ya mtu na kuhamishia mtu mwingine, tulisema hapana, kwa kuwa kuna maji ya kunawa kabla ya kuingia kwenye ibada, basi mtu aweke kwenye mkono wake. Na tumeandaa maji kama mnavyoona mlangoni. Kwa hiyo watu wananawa kabla ya kuingia, lakini pia wanatakiwa nao kana wanapotoka. Kwa hiyo tumejaribu sana kuchukua maagizo na maelekezo ya serikali kuhakikisha kwamba tunazingatia hali ya usafi kwa kiwango cha hali ya juu. Kuna mambo mengine machache ambayo tungeshauri. Kwa mfano, bado Tanzania ndege zinaingia na kutoka kutoka nchi zingine, na hiyo pia ingeweza kuangaliwa kwa ukaribu sana kwamba ndege zinazoleta abiria labda nianze kwa kuwapongeza hata hivyo serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwamba wamesimamisha kabisa watalii kuingia Zanzibar, na hiyo nayo pia ningeweza kushauri kwamba hata katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla wake itangazwe watalii kutoka kuingia nchini, lakini pia ndege zinazotoka katika nchi zile ambazo zina maambukizi ya corona zisiweze kuingia katika nchi yetu, na mipaka iweze kudhibitiwa, na hasa mipaka ya nchi zile ambazo tayari zina maambukizi makubwa.
Katika kipindi cha Pasaka, ikiwa tutakuwa bado tunaruhusiwa kukutana, hatutaruhusu kwaya kwenda kutoka kanisa moja kwenda kanisa lingine. Ni vizuri wafanyie, kila wa kanisa wafanyie ibada kwenye kanisa lao, ili hata kama ikitokea shida iwe rahisi kuikamata ikiwa pale pale kwenye kanisa hilo. Hatutaruhusu ugeni kuingia kwenye kanisa lolote lile, bali wawe ni wenyeji tu wa kanisa ambapo ibada inafanyika. Na hii yote ni tahadhari ili kuepusha maambukizi kwa urahisi.
Sasa njia tulizoweka kuzuia nani kudhibiti labda maambukizo ya ugonjwa unaosababishwa na virusi vya corona ni kwamba kwenye halmashauri zote zimeshaelekezwa kufanya ufuatiliaji wa wageni wanaoingia, na uzuri kwamba wizara inakuwa inatutumia tuna kitu kinaitwa line list ambayo inakuwa inaonyesha wageni walioingia katika mikoa mbalimbali. Kwa hiyo na sisi tukipata nani kama hizo tunawafuatilia wale wageni walioingia nchini, hasa kwenye mkoa wetu, tunafuatilia kujua kumfuatia ametokea wapi, kwa sababu zile contact zinakuwepo, na kumchunguza na kujaza fomu za ufuatiliaji kwa siku 14. Kwa hiyo waganga wakuu wa halmashauri wote katika wilaya zote wameelekezwa, na hiyo kazi imeshaanza kufanywa kwa kuwatumia maafisa afya.